Kuna nyakati lazima ukosoe ili timu ijengwe. Niliwahi kupiga kelele na wewe nikasema moja kitu ambacho mimi sifurahishwi nacho ni mwalimu kumtumia Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki. Mechi ya juzi waliwatumia wote kwa pamoja. Eh? Maana yake ni nini?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sasa kwema, mzima wa afya, kwema kabisa.
Kwema naambia. Njema. Alhamdulillah rabbil alamin. Aise safi kabisa.
Ikoje leo Jumatatu?
Jumatatu njema, Jumatatu njema, Mwenyezi Mungu ametubariki. Tumetoka majumbani kwetu kuja hapa, baada ya dakika kadhaa tunatawanyika kwenda kwenye fantashiru fil ardh kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza.
Eh bwana, kabla sijaenda mbali kwa kina, tuanzie hapa sasa.
Bilionea wao, tajiri wao, mfadhili wao, mwekezaji wao amezungumza watu wa Simba waache unafiki. Kwanza nimpongeze sana kwa kugundua kwamba kwenye ile timu kuna unafiki. Nimpongeze sana kwa kugundua ndani ya timu ya Simba kuna nini? Unafiki.
Upo?
Upo. Ukiona mtu kama Mo, mtu ambaye no hela tu, anaaminiwa zaidi ya milioni 1 ya Watanzania, anasema ndani ya Simba kuna unafiki, kwanza lazima tukubali. Sisi mwaka jana tuliwapigia Simba hizi kelele. Ndani ya Simba kuna unafiki, na unafiki wa Simba ulikuwepo kwenye usajili. Unafiki mmoja ni wana wa Simba walituletea, wakasema waliambiwa na Samuel Eto'o kwamba Onana ni nani? Huo unafiki sio unafiki?
Hem, tuirudie tena hiyo data.
Mmoja unafiki watu wa Simba walikuja akatuambia kwenye media kwamba walishauriwa na Samuel Eto'o kwamba Onana ni nani? Mali. Huo ni unafiki sio unafiki?
Lakini si mali uliiona Onana
Iko wapi? Iko wapi?
wameiondoa.
Huo ndio unafiki. Na ndio maana nikasema Mo amezungumza ukweli, ndani ya Simba kuna nini? Una unafiki. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza zaidi kwa sababu Mo ameshafanyaje? Ameshaona na Mo yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo kama kuna unafiki yeye ameuona zaidi. Ndio.
Eh bwana, turejee hapo baadaye mida si mirefu kunako majira ya saa 9 draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wawakilishi pekee katika ardhi ya Tanzania ni Young Africans. Mnataka kukutana na kina nani hapa?
Wawakilishi pekee kwenye nini? Nyosha maelezo.
Michuano ya CAF Champions League.
Wale wengine
Si wapo kwenye michuano ya CAF?
kwa tuko kwenye mashindano ya CAF wote.
Kuna tofauti. Yule Champions League,
Ndio natakiwa ueleze.
kuna Champions League,
Wewe unashindwa kusema wale wako kwenye kombe la wakina mama.
kuna Champions League na kombe la shirikisho.
Ngoja, wewe unashindwa. Mbona Mwina Kaduguda akasema wao wako kwenye kombe la wakina mama?
Lile aliitwa kina mama
Kwa hiyo Mwina Kaduguda ni muongo.
Unalishusha heshima yake.
Mwina Kaduguda ni muongo.
Muongo.
Wewe leo unasema Mwina Kaduguda muongo.
Muongo.
Anakusikia Mwina Kaduguda.
Nataka nikuulize swali moja. Ile michuano CAF wameipa jina gani?
Kombe la shirikisho.
Kombe?
La shirikisho.
Na michuano ya klabu bingwa inaitwa
Kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Champions League na Confederation Cup.
Na wewe nataka nikuulize.
Hapo hakuna mama hapo.
Ngoja, aliotamka kwamba kombe la shirikisho ni kombe la kina mama ni nani?
Sijui. Watajua wenyewe.
Wewe hujui?
Sijui.
Hujui mtu anasema kwamba kombe la shirikisho ni kombe la kina mama?
Mimi sijui kama kuna mtu na kombe
Wewe usiwe mnafiki. Mimi najua watu wa Simba ni wanafiki. Aliosema kombe la shirikisho ni kombe la kina mama ni Mwina Kaduguda. Kwa hiyo Simba inashiriki kombe la wakina, toa sauti, Simba inashiriki kombe la kina.
la shirikisho.
Unaogopa? Sema.
Simba inashiriki kombe la shirikisho.
Unaogopa?
CAF Champions League kule CAF hawaijui kama kombe la kina mama. Wanajua shirikisho.
Twende kwenye hoja ya msingi. Twende.
Turudi kwenye hatua sasa hapa. Nani sasa mnamuhitaji kutokea hapa kwenye poti A, poti namba 2 ambako mko nyinyi, na poti namba 3 na poti namba 4 pia.
Poti A, namba A iko nani? Yanga.
Yuko ya poti A, poti namba 1 yuko Young Africans. Poti namba 1 yuko Al Ahly, yuko Esperance de Tunisia, Mamelodi Sundowns na TP Englebert Mazembe, yule mlowahi kumfunga mwenye makali yake aliyeyarejesha akiwa na Moses Katumbi.
Namba 2. Kwa kifupi tu kuokoa muda. Kwa namna timu yetu ilivyo, kwa namna technical staff yetu ilivyo, tunamhitaji yoyote mbele yetu.
Esperance.
Tunamhitaji yoyote. Waswahili wanasema Mtu akatai wito. Mtu anakataa nini? Sisi tunamhitaji yoyote tupambane naye. Maswala tulifungwa, maswala tulishinda, niulize baada ya mechi.
Maswala?
Maswala tumeshinda, maswala tumefungwa, maswala imekuwaje, niulize baada ya
Tumalize na hapa, tuko katika break, tukimaliza tunaelekea katika siku ya tarehe 19. Tutarajie kitu cha namna gani haswa mnyama Simba aliyetoka kujeruhiwa vibaya wanahamisha hasira zote dhidi ya Young Africans?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Tarehe 19 sio mbali. Na moja nataka kulisema kuhusiana na tarehe 19. Tuombe Mwenyezi Mungu Deborah amke salama, Khalid Aucho Dr. amke, Kamara amke salama, Diarra amke, Dickson Job amke salama, Hamza amke, lakini kama itoshi Charles Ahoua amke salama, Stephane Aziz Magician Messi wa Afrika amke salama.
Mbona kama mmeipania hivi?
Tunaitaka, sio tunaipania. Tunaitaka. She. Sisi kwanza kwenye nchi hakuna timu ambayo hatuiwezi.
Wewe muone Khalid Aucho mpaka alikuwa anavuta mashati katika mechi ya kwanza.
Umemwona wapi? Wapi?
Katika dabi kwenye ngao ya hisani.
Matokeo alikuwaje?
Mmeshinda lakini shati zilivutwa.
Nani kavuta?
Na watu mkakaa chini.
She, sikiliza. Always nakwambia. Anachokifanya Khalid Aucho sio jambo la kushangaza.
Kuvuta mashati.
Sio kuvuta mashati. Kiwango cha Khalid Aucho amekidumisha ndani ya miaka 15. Bahati nzuri nyinyi watoto 2000 kwa bado hamjaanza kufuatilia football. Bahati nzuri nyinyi watoto 2000 hamjaanza kufuatilia nini? Football. Lakini anachokifanya Khalid Aucho hakina tofauti na miaka hiyo iliyopita. Ndio maana nikakwambia tuombe Mwenyezi Mungu inshallah Deborah amke vizuri, Khalid Aucho amke vizuri. She, ili bato hili inshallah tutakuja kulihadisia tarehe 20 hapa.
Mashati, shida mashati ni mara ya kwanza.
She, wachezaji wetu ni by professional. Hivyo vitu vidogo vidogo achana navyo. Jana nimeangalia mechi, jana mechi ya Bundesliga. Thomas Muller pia amevuta jezi.
Bayern Munich.
Haya mambo yanatokea.
Kizidiwa.
Leo Messi 2008 anacheza na Manchester United. Nou Camp hapo gol hili. Wewe hujaangalia kuangalia mpira hapo. Paul Scholes anapiga katikati ya uwanja. Katikati kuna Michael Carrick, katikati kuna Darren Fletcher, juu kuna Paul Scholes. Wale wana Busquets, wale wana Xavi, wale wana Andre Iniesta. Juu wana Lionel Messi. Paul Scholes anapiga katikati ya uwanja kamba.
Kwani Dosa nyewe Simba mnawachukuliaje?
Ni watani zetu. Tunachukua ni watani zetu.
Kwenye pitch
Tunachukua kama timu nyingine tunavyozichukulia.
Kwa Simba mnataka kuwachukulia kama Pamba Jiji.
She, ukenda ukifanya assessment kwenye makabrasha yenu, hakuna timu iliyofungwa mara nyingi nchini Tanzania, duniani kwa ujumla. Simba imefungwa mara nyingi zaidi na Yanga.
Kwa sababu iliwahi kuanzishwa.
Chukua takwimu tu fupi. Mechi 5 za mwisho nani kafungwa mara nyingi?
Mlikuta Simba ipi?
Chukua takwimu mechi 5 za mwisho nani kafungwa mara nyingi?
Simba kafungwa mechi nyingi.
Kafungwa mara 4. Mechi 5 kafungwa mara 4, kashinda mechi mara hii. Sasa huyu anatusumbua.
Kwa Simba wamesafisha unajua Dosa.
She, hiyo timu waliosafisha tumecheza nao ngao. Tuliwafunga goli moja, mashabiki wanatoka wanasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefungwa goli moja.
Lakini nyinyi ndio mlikubali mechi Nyinyi ndio mlikubali mechi.
Fuatilia mpira. Simba tunamfunga goli moja juzi Benjamin Mkapa. Simba anatoka, hawa mashabiki wa Simba kina Mikoi, kina nani, kina Mirai wanashangilia, wanamshukuru Mwenyezi Mungu tumefungwa goli moja. Kwa hiyo mimi mechi ya tarehe 19 sina talama mshangao.
Sababu kubwa iliyofanya wachezaji wa Young Africans kukaa chini unadhani ilikuwa nini?
Mechi gani?
Ile mechi ambayo
Baada ya mechi kumalizika, Charles Ahoua anamchukua na ule ndugu yako anakwenda kwa Stephane Aziz Ki, anampigia makofi namna hii. Shida wewe unaangalia magoli tu akiingia, uangalie na matukio. Baada ya game Charles Ahoua anamchukua na mwenzake wanakwenda kwa Stephane Aziz, magician Messi wa Afrika, wanamwambia kaka, bravo, bravo, bravo. Wamekubali uwezo wa Stephane Aziz. Wewe unaniambia wamekaa chini. Wewe.
Shukrani sana.
Asante sana. Una enjoy. Kama Chalamila. Mwamba kabisa. Makundi atakapotoka ndio tuje tufanye tathmini. Lakini ninaamini tunakwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Na ile hakuna mwanangu yote ambaye amini hili.
Unaamini kwa kinywa ila moyo wako nini unazungumza?
Maneno yangu yanatoka hapa. Sisi watu wa Mungu she. Maneno yanatoka hapa yanakuja hapa.
Sikawa ndumila kuwili makundi yanatoka unaona
Sisi watu wa Mungu, maneno yanatoka hapa na kuja hapa.
Dos kama dos.
Niwaombe sana wana Yanga. Sana. Hiki ndo kipindi cha kushikamana. Jafe, kuna watu wanaamini kuisifia timu ndo kuipambania timu. Kuna watu wanaamini kuipamba timu ndo kuipambania timu. Lakini mimi naamini kuna nyakati lazima ukosoe ili timu ijengwe. Na ndio maana mimi kana napiga kelele, sisi wana Yanga hatujazoea kushinda goli moja moja.
Neno lako sasa kwa kumalizia tu wape nafasi wengine kwanza.
Chuma, ngoja kitengo sikiko kwangu, ngoja.
Kiko kwako.
Goli la nne siku ile linaingia. Engineer Hersi yuko juu, rais wa klabu yetu pendwa, anasimama anapiga makofi.
Linaingia wapi sasa?
Siku ile Pamba, hujaona?
Ah, okay.
Goli la nne linaingia, engineer anasimama anapiga nini?
Makofi.
Kwa nini amepiga makofi?
Tuambie kwa nini anapiga makofi?
Kwa sababu yeye pia alikuwa na chachu kushinda goli nne.
Kwa aliridhika.
Sote tumeridhika. Hakuna mwana Yanga ambaye hajaridhishwa na ile shindo goli nne.
Umefurahi?
Mno.
Wanasema familia yenu hii.
Ipi?
Pamba.
Watasema nyingi. Juzi na Coast pia wamesema familia yetu.
Walijisahau kwamba ile pia familia yenu wanasema.
Wamesahau hilo Coast.
Haya.
Na wao wamemlazimisha mwamuzi amalize mchezo.
Tuweke nukta hapo.
Hatuwezi tukaweka nukta, mbona usemi hili?
Tuweke nukta. Kuna mkomo.
Wao wamelazimisha mwamuzi amalize mechi.
Mechi.
Coast ya kwanza tatu mechi tatu kile.
Akumbe kile kilikuwa kinaenda cha tatu.
Tunalaani sana maamuzi ya mwamuzi yule. Sana.
Lakini haikuwa sasa.
Kwa nini amalize mpira?
Dakika tayari zimeshatimia.
Mechi inamalizwa kwa staili ile.
Washukuru wana Yanga.
Nawashukuru sana wana Yanga. Kama ninavyosema, tuungane, tushikamane. Tunakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni hatua ambayo inahitaji moyo kwa wachezaji wetu, ni hatua ambayo inahitaji nguvu kwa wachezaji wetu. Yote kwa yote ni wapongeze wachezaji wangu kwa kushinda goli 4. Yote kwa yote ni wapongeze mashabiki waliokuwa na wao wanahitaji goli 4. Lakini kubwa zaidi nimpongeze sana technical staff chini ya Mwalimu Gamondi. Jafe, na kumalizia, niliwahi kupiga kelele na wewe nikasema moja kitu ambacho mimi sifurahishwi nacho ni mwalimu kumtumia Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki. Mechi ya juzi waliwatumia wote kwa pamoja.
Hapana.
Maana yake ni nini? Maana yake Mwalimu Gamondi amenisikia. Wale ambao wanaosema mimi ni muasi sasa wanaanza kunielewa. Asante sana.
Miguel Gamondi.
Master.
Yaani, kama Miguel amekuelewa, hawa ni akina nani wasikuelewe?
Watafaidi sana kaka. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nasoro, uko vizuri?